Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Niliwawekea poll kwenye YouTube mchague kama mnataka recipe ya chocolate chip cookies ama mnataka kashata za njugu. Mmechagua chocolate chip cookies, kwa hivyo nimewaletea recipe yake. Hizi cookies ni rahisi sana kutengeneza na nitaonyesha recipe step by step. Fuata video vizuri. Kwenye sufuria utaweka siagi, unsalted butter, na utayeyusha, utaipika kwenye moto mdogo mpaka ibadilike rangi ikuwe brown, lakini hakikisha kuwa siagi yako haichomeki. Kama mnavyoona, utakuwa unakoroga mara kwa mara, na sasa imeshapata rangi tunayotaka, imekuwa brown kama mnavyoona. Utatoa kwenye moto na utaweka kwenye bakuli, utawacha ipoe kidogo. Kisha utaweka sukari nyeupe nusu kikombe na sukari ya brown nusu kikombe. Utachanganya vizuri. Kisha utaweka yai moja na utachanganya tena vizuri. Alafu naweka vanila nusu kijiko kidogo na nitachanganya vizuri, na kama mnavyoona, baada ya kuchanganya inatakikana ikae kama hivi. Baada ya hapo utaweka unga wa ngano, nimetumia kikombe kimoja na nusu, robo kijiko kidogo chumvi na nusu kijiko kidogo baking soda. Chunga unga wako ili isikuwe na madonge madonge wakati wa kukoroga. Kisha koroga vizuri mpaka unga wako ushikane kama hivi. Baada ya hapo utaweka chocolate chips, nimetumia milk chocolate chips ya milk, na pia nimetumia chocolate, dark chocolate ambayo nimekatakata nusu kikombe. Kwa hivyo unaweza ukatumia tu chocolate chips kikombe kimoja kama hauna chocolate bar. Utachanganya vizuri kama hivi, kisha utachukua ice cream scoop yako na utatengeneza cookies zako, ama waweza tu ukatumia mikono yako, sio lazima kutumia ice cream scoop. Na mimi nimetoa cookies 10 kwa hii recipe, lakini nilikuwa ninataka cookies zangu zikuwe kubwa kubwa. Kama hautaki cookies zako ziwe kubwa kubwa, unaweza ukatoa mpaka cookies 18 hadi 20 kwa kutumia hii recipe. Kwa hivyo kama mnavyoona, nimeweka kwenye baking tray na pia nimewacha nafasi baina ya kila cookie, kwa sababu ukiweka kwenye oven zitakuwa kubwa. Na kwa juu nimeweka tena chocolate, kisha nikaweka kwenye freezer dakika 15, ama waweza kuweka kwenye fridge ya kawaida kama nusu saa hadi saa moja. Kisha utaibake kwa oven ambayo ume preheat moto wa 180 degrees dakika 12 hadi 14. Utatoa kwenye oven na cookies zako ziko tayari. Hizi cookies ni crispy from the outside na pia ziko chewy ndani, na kama mlivyoona ni rahisi sana kutengeneza. I hope mmependa. Kama umependa usisahau kulike, comment na kushare na wenzako, na pia subscribe kama ni mpya. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.